Karibu kwenye chimbo la mastori na nahodha wako leo ni mimi Romy Jos ambaye nakuletea hii habari ya msanii wa Bongo Flava Snura Mushi pamoja na mpenzi wake Aminu Kalipto wamebahatika kupata mtoto wa kiume ambaye wamempa jina la Minhali. Sijui nimetamka vizuri, lakini ningetamani sana kuongea na wawili hawa ambao wanaweza kunifunguka kidogo na kuniambia experience yao baada ya kupata mtoto mwingine. Nitajaribu kuwapigia then tupate kidogo ka story kutoka kwa wapenzi hawa. Muni,
Hello,
ni aje mzee?
fresh.
Hongera sana bwana.
Asante sana, niambie.
Safi. Mimi naitwa Romy kutokea Global TV mzee wangu.
Eh, niambie baba.
Experience yako ikoje ndugu yangu kwenye ukiamka mtoto wako akiwa pembeni?
Da, sasa hapo umenipigia nipo kwenye kikao sasa. Sasa unipigie kama baada ya nusu saa hivi.
Kidogo tu at least tupate kitu ambacho tunaweza kukipata kwenye kutoka kwako.
Ulikuwa unasema?
Nasema hata kidogo tuweze kupata kitu ambacho tunaweza kukipata kutoka kwako.
Niambie, swali lako ulikuwa unasema
Experience yako ikoje kuamka na mtoto yuko pembeni yako?
experience.
Yeah. Una experience nini mpaka sasa?
Ah, ni experience ambayo sijawahi kuwa nayo, ndio maana ni kitu ambacho kwangu mimi kama ni kitu kimoja kikubwa sana, kwa sababu ni kitu kwanza ndo kwa maisha yangu yote ndo wa kwanza na ndo na experience sasa hivi. Kwa hiyo siwezi kukichukulia poa.
Snura pia alikuwa na mahusiano mengine, lakini tumeona mahusiano yako wewe na Snura yamedumu sana na yamekuwa ya baraka sana. Labda tutegemee kitu kingine tofauti na hiki ambacho tumekipata sasa hivi. Tumepata mtoto sasa, tutegemee kitu kingine tofauti?
Hamna kitu kingine tofauti zaidi ya kufunga ndoa na kuwa pamoja. Kwa hiyo nadhani mtaona tu huko mbeleni, sio kitu cha kukipanga au kitu cha kutangaza kivile. Yeah.
Hii mtindo wa watu kuficha mimba zao imekuwa ni jambo kubwa sana sasa hivi. Kwa nini na nyinyi mliamua kuweka siri kwenye hiki kitu?
Kwa sababu hata mtoto wenyewe pia umuoni ni siri, anakuwa tumboni. Kwa mtoto anakaa kwenye bega hivi au kwenye uso. Tungetangaza mtoto wenyewe ni siri, anakaa tumboni. Kwa hiyo inabidi sasa mazingira pia yawe ya kisiri.
Labda mlifanya ultrasound kujua mtoto gani anakuja kabla ya yeye kujifungua?
Yeah. Hapana, hapana, hapana.
Hebu mwambie kitu mke wako.
Sasa hapa nipo naye hapo. Kwa nini nimwambie kitu wakati nipo naye?
Mwambie kitu wananchi wasikie, mwambie kitu wananchi wasikie.
Nampenda sana.
Tunaweza kumsalimia Snura kidogo na kumpa hongera pia?
Hey, amelala, amelala kabisa. Fofofo.
Okay. Aya, hongera sana na Mungu awabariki na wasimamie kwenye kila hatua mnayopiga.
Shukrani sana.
Aya kaka, asante. Kama ulivyoweza kumsikia mchumba ama mpenzi wa Snura jinsi alivyoongea dhidi ya mke wake pamoja na mtoto wao waliobahatika kupata hivi karibuni, mtoto wa kiume ambaye hongera kwa Snura pamoja na mpenzi wake Minu Kalipto. Mungu azidi kuwazidishia heri na baraka tele kuongeza familia. Hii ni Global TV, jina langu ni Romy Jos. Dunia imehamia kiganjani.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana. The Atriums.